Na anayeweza kufanya hicho ni mmoja tu, Allahul Wahidul Qahar. Kinachotoweka kwenye ulimwengu huu kuna uwezekano wa kukirejesha, na anayeweza kufanya hilo ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Kaomba Ibrahim aonyeshwe na Allah akamuonyesha. Walmaana, na maana ya maneno haya, anaambiwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa faida yetu sisi, au unaambiwa wewe na mie, hivi tukiisoma hii aya, udhkur, weka katika kumbukumbu zako, weka katika ufahamu wako, hina talaba Ibrahimu min rabbihi, pale alipotaka Ibrahim kutoka kwa Mola wake, an yuriyahu kaifa yuhyi lmauta. Ibrahimu kaomba kwa Mola wake aonyeshwe na Mola wake vipi Mola wake anahuisha vilivyokufa. Saala alkhalilu anil kaifiya, Alkhalilu Ibrahim kauliza namna ya uhuishaji, kaifa tuhyi lmauta. Kwa hiyo alichotaka Ibrahim ni kaifia, kuamini anaamini, lakini alitaka somo la vitendo, vipi unahuisha kilichokufa. Ma imanihi ljazim, pamoja na imani yake kubwa juu ya suala hilo, bilqudrati rabbaniya, juu ya uwezo wa Allah Mola mlezi. Alikuwa anaamini kwa 100%, lakini alitaka cha ziada, kataka aonyeshwe kaifia ya uhuishaji vilivyokufa. Fakana yuridu an ya'lama bilayani, alikuwa anataka ajifunze kwa kushuhudia kwa macho. Ma kana yuqinu bihi bilwijdani, aone kwa macho yake kitu ambacho alikuwa anayakini kuwa kipo na kinawezekana. Alitaka aone. Kaitwa Khalil. Kwa hiyo mtu anayerafiki mwandani basi hudeka. Kataka aonyeshwe physically au practically vilivyokufa huwa vinahuishwa vipi, pamoja na kwamba anaamini, lakini alitaka aone kaifia. Talaba Ibrahimu min rabbihi, Ibrahimu aliomba au alitaka kwa Mola wake, an yuriyahu kaifa yuhyi lmauta, Mola wake amuonyeshe vipi anavyohuisha vilivyokufa. Saala alkhalilu anil kaifiyati maa imanihi ljazimi, Alkhalilu alitaka aonyeshwe namna ya uhuishaji pamoja na kwamba alikuwa ana imani kubwa kabisa bilqudrati rabbaniya, ya uwezo wa Mola mlezi. Fakana yuridu an ya'lama bilayani ma kana yuqinu bihi bilwijdani, alitaka aone kwa macho yake kitu ambacho kwa uhakika anayakini nacho moyoni, anakikubali. Walihadha khatabahu rabbuhu biqaulihi, kwa hivyo Mola wake akamwambia kwa kauli hii, qala, kasema huyo Mola wake, awalam tu'min, unadai hicho kitu kwamba huamini au vipi? Qala bala, akasema hapana, si kwa maana siamini, ninaamini, walakin, lakini naomba hilo jambo, liyatmainna qalbi, nipate utulivu wa moyo, nikishuhudia yakini yangu juu ya hili jambo ninalolifahamu na kulikubali itaongezeka, moyo wangu utatulia. Walakin liyatmainna qalbi, nataka moyo wangu utulie. Yani qala, kasema Ibrahim alivyoulizwa, awalam tu'min, kwani huamini hivi, huamini? Qala bala, akasema naamini. Amantu, nina imani juu ya jambo hilo, walakin aradtu an azdada basira, Nataka nizidishe ufahamu wa moyoni, niwe na hoja ambayo nimeishuhudia kwa yakini, kwa vitendo, nitakapoongea na watu wajinga, kama alivyoongea na Namrudh. Sikaambiwa, akamwambia Namrudh, Mola wangu anahuisha na kufisha. Namrudhi akamuuliza, we umeshuhudia hilo? Kafanya wapi Mola wako? Kwamba alitoa ufafanuzi Ibrahim alipojibiwa kwa ufedhuli, kwa kuuliwa mtu na akaachiwa mwingine, akasema Mola wangu huyu aliyekufa anaweza kumrejeshea uhai, na vilivyokufa vyote vitarejeshewa uhai. Namrudhi akamwambia, wewe umeshapata kuona hilo jambo? Sasa Ibrahimu akaona tukienda huku watanizonga sana huyu mtu mjinga, ndio maana akaja na hoja nyingine. Sawa, kama wewe unahuisha na kufisha, Mola wangu siku zote jua analitoa upande mmoja tu, mashariki linaenda magharibi. Ikiwa na wewe una uwezo wa kuyafanya anayoyafanya yeye, libadilishie jua mwelekeo, litoe magharibi kwenda mashariki, japo mara moja. Kwa hiyo alitaka awe na yakini, asije akakwama kuelezea kitu anachokiamini wakati kakishuhudia kwa macho yake. Atakuwa na uwezo mzuri wa kujadiliana na watu wajinga na kujibu hoja zao. Nataka nizidishe maarifa kwa kushuhudia hichi kitu kwa macho yangu. Wasukunu qalbin, nataka moyo wangu utulie, biruyati dhalika, kwa kuliona hilo jambo linafanyika na macho yangu yanashuhudia. Ndo ninachokitaka. Naamini, lakini nataka niongezee imani yangu au yakini kwenye hilo jambo. Qala, Allah akamwambia, fakhudh arba'atan min at-tayri, basi chukua ndege wa aina nne, aina nne tofauti za ndege. Fasurhunna ilaika, wale wakuzoee. Yani khudh arba'ata tuyurin, chukua ndege wanne. Fadhammahunna ilaika, uwazoeshe, wakuzoee, yani wawe wamekuzoea sana. Thumma qtahunna, alafu wakatekate. Thumma khlut ba'dhum biba'din, alafu wachanganye, wakatekate pamoja, uchanganye kabisa liwe fungu moja tu, kiasi ambacho hutoweza wewe kubagua nyama hii ya ndege huyu, ubawa huu wa ndege huyu, mfupa huu wa ndege huyu, ukawarejesha tena kama walivyokuwa. Wachanganye, wachanganye ndege wa aina nne kwenye fungu moja. Hata yasbahna killatan wahidatin, mpaka wabakie wawe ni fungu moja tu, wachanganye wawe fungu moja. Thumma jaal ala kulli jabalin minhunna juz'a, alafu ili fungu moja sasa ndo uligawe, upeleke kwenye milima, kila mlima uweke fungu moja, kiasi kimoja cha huo mchanganyiko. Yani ukishawachinja ukawachanganya nyama zao pamoja, halafu sasa chukua mchanganyiko huo uugawe mafungu, uyaweke juu ya ncha za milima hapo mbele yako. Farriq ajzaahunna, mafungu ya mchanganyiko wa nyama zao, yani hiyo nyama yao igawe mafungu, ala ruusil jibali, hayo mafungu uyaweke juu ya ncha za milima kwenye miinuko. Thumma, alafu wewe rudi hapo chini, uduhunna, uwaite wale ndege kama ulivyokuwa unawaita. Maana wanyama huzoea, naweza ukaja nyumbani mbwa hayupo, lakini una aina ya mwito ukamwita anakuja mbio. Au paka umemzoesha kumwita kwa mwito fulani, basi anakuja. Hata mbuzi umeenda machungani, unataka kuwarejesha nyumbani, ukasema hapa mmoja yule asiye na kamba hayupo, kuna wito unauita, wanakuja. Kwa hiyo wanyama wana mazoea, wana aina ya mawasiliano, unaweza ukawasiliana nayo. Kwa hiyo kama uliwazoesha, wachinje, changanya nyama zao, ziweke juu, thumma duhunna, halafu waite kama ulivyozoesha kuwaita. Ukiwaita pamoja na kwamba ulishawaua ukachanganya nyama zao, Wewe hujui ipi ya yupi na ipi ya yupi. Ukiwaita tu yaatina kasaya, watakujia mbio kama walivyokuwa kabla ya kuchinjwa. Yani ukishaweka mafungu ya nyama zao juu ya milima, nadihunna, waite, yatinaka masruatin, watakujia mbio, au musriatin, watakujia mbio wanakimbia. Qala Mujahidun, mwana wa chuoni Mujahid amesema, kanat, ndege hao wanne walikuwa tawusan wa ghuraban wa hamama wa dikan, walikuwa ni tausi. Tawusan alikuwa ni tausi, wa ghuraban na kunguru. Kunguru hafugiki, lakini yeye alimfuga. Wa hamamatun na njiwa, wa dikan na jogoo. Jogoo mmoja, njiwa mmoja, kunguru mmoja na tausi, kwa mujibu wa maneno ya huyu mwana wa chuoni Mujahid. Fadhabahahunna, akawachinja hawa ndege wa aina nne. Thumma faala bihinna ma faala, alafu akafanya alichokifanya kuwafanyia katika ile kuwachanganya nyama zao pamoja, kama anatengeneza ile nyama ya kusaga hivi. Thumma daahunna, alafu ile nyama alipoiweka kule alikoambiwa, akarudi huku chini akawaita wale ndege wake. Faataina musriatin, wakamjia mbio sana. Akaja yule jogoo kama alivyokuwa, akaja na njiwa kama alivyokuwa, akaja na tausi kama alivyokuwa, na kunguru akaja kama alivyokuwa, kama hajawachinja. Kaona ile tasarufu inayofanyika pale, manyoya yale yanatoka, kinatoka kipande huku, kinatoka huku, linakusanyika linakuwa nyoya moja, nyama zinatoka ya huku ya huku zinakusanyika, inatengeneza zile tissues za wale ndege. Ya kunguru inaenda kwa kunguru, ya jogoo inaenda kwa jogoo, tausi kwa tausi, mpaka ukakamilika ule mchanganyiko, ukajirudi mahala pake, na yeye anaona. Waalam, natambua anna Allaha azizun hakim, Allah ana nguvu ya kufanya atakalo bila ya kukwazwa, na ana hikma kwenye mambo yake. Wanasema wasimliaji wengine, aliwachinja hawa ndege wanne, halafu yeye pale alipokuwa kasimama akashikilia vichwa vyao, vichwa kaviweka pale, bodies ndo kachanganya changanya changanya changanya, akenda akaweka kwenye milima. Alipowaita, kwa hiyo kila kiungo cha ndege fulani kinakuja pale alipo na kinajitengeneza kukabili kile kichwa chake. Kwa hiyo kichwa kinajiunga na ule mwili ambao uliharibiwa, anarudi yule ndege kama alivyokuwa. Waalama anna Allaha azizun hakim, tambua kwamba Allah ni mwenye nguvu ya kufanya atakacho bila ya kukwazwa, na ana hikma katika ufanyaji mambo yake, anafanya kwa skill za hali ya juu. La yujizu la yujazu, Allah hashindwi ama yuridu, kwenye jambo analotaka kulifanya. Hakimun fi tadbirihi wa sunihi, Allah anafanya kwa hikma ya hali ya juu kwenye mambo yake, mipango yake na kazi zake. Qala almufassiruna, wanawachuoni wa tafsiri wanasema, dhabahahunna, Ibrahim aliwachinja hawa ndege wanne. Thumma qata'ahunna, alafu akawakatakata, akawachanganya, akawavuruga kabisa. Thumma khalata ba'dhum, thumma khalata ba'dahunna bi ba'dhin, alafu nyama zao akazichanganya zote pamoja. Hata ikhtalata, mpaka ukapatikana mchanganyiko wa nyama za hawa ndege wanne, rishaha, manyoya yake, wadimaaha, na damu zao, waluhumaha, na nyama zao, kila kitu akachanganya pamoja. Halafu hivi vitu huwa havioani. Zamani wakati teknolojia bado ndogo, Ilikuwa mtu kama anapata tatizo la kuungua moto akaharibika sura yake sehemu ya wazi, basi kuireplace wananyofoa ngozi ya huyu huyu mtu muhusika mahala fulani palipojificha, pengine kwenye paja, alafu ngozi ile inapachikwa kama ni usoni, usoni inakubali kwa sababu ndo mwili ule ule. Lakini huwezi kureplant ngozi ya mtu mwingine kwenye mwili wa mtu mwingine, ilikuwa inakataa. Ama mwili wako mwenyewe, mwili unajua vitu vyake na visivyokuwa vyake. Vigeni unavikataa, chenyewe unakubali. Sasa huwezi kuchukua nyama ya kunguru ukaipachika kwa jogoo kwenye kuku ikakubali. Ni tofauti kabisa mazingira yao. Umefahamiana? Kwa hiyo yeye aliwachanganya kama alivyoambiwa, damu zao, mifupa yao, manyoya yao, nyama zao na kila kitu. Thumma amsaka biruusiha, yeye Ibrahim akashikilia vichwa vyao tu pale alipo, akabaki ana vichwa. Amsaka biruusiha indahu, alibakia na vichwa vya wale ndege pale aliposimama yeye. Wajazaaha ajzaan ala aljibali, mchanganyiko wa nyama za ndege wanne akaugawa mafungu akayaweka juu ya milima kama alivyoambiwa. Thumma daahunna, halafu akawaita kwa ile miito aliyozoea kuwaita, kama amarahu Allahu taala, kama alivyoamrishwa na Allah mtukufu. Fajaala yanzuru ila rishi, Ibrahimu akawa anaangalia manyoya, imetoka kipande cha nyoya huku cha huku cha huku, yakajengeka yakawa kama yalivyokuwa. Yatiru ila rishi, kipande cha ubawa au nyoya kinaruka kwenye kipande chengine cha nyoya. Yeye kakaa pale anaona ule mchezo unavyofanyika, kitendo chenyewe kinavyofanyika, sio mchezo kwa maana ni mchezo, anaona kile action yenyewe inavyofanyika. Wadamu ila dami, anaona na matone ya damu, molecule ya damu hii inatoka inachanganyika na hii, hii inachanganyika na hii. Walahmu ila lahmi, akaona na nyama, nyama zinafumka fumka huku inaenda huku, huku inaenda huku, zinatafutana zinajiunga pamoja. Hata adat tayran kama kanat, mpaka anakamilika yule ndege mzima kama alivyokuwa. Sehemu za mwili wake zote zilizokuwa zimechanganyika changanyika zinarudi kwake mwenyewe, anarudi upya kama alivyokuwa. Wa atinahu yamshi, yule ndege akishakamilika anatoka kule juu anakuja pale chini anatembea. Kichwa si ndo anacho yeye? Kwa hiyo ndege kakamilika kule juu, vyake vyote vimerudi, kinabaki kichwa, kichwa anacho yeye Ibrahimu. Kwa hiyo wakawa wanakuja pale yalipo saya kwa mwendo wa kasi, wanakuja wanakimbia. Liyakuna ablagha lahu fi ruyati, ili yeye si haja yake ilikuwa ni kuona, basi hii itakuwa ni katika upeo wa juu wa kuona. Ndege kajengeka, mifupa yake, mishipa yake, nyama zake, damu yake, kila kitu chake, manyoya yake yamerudi. Halafu anakuja na yeye anamshuhudia mmoja mmoja, anayemwita anakuja ili aone kama alivyodai kile alichokidai kwa macho yake mwenyewe. Liyakuna ablagha lahu fi ruyati lima saala, ili iwe kapewa kwa kiwango cha juu kitu alichoomba, aone kwa macho yake. Dhakarahu Ibn Kathir, hii ameisema hadithi hii ameisema Ibn Kathir kwamba alichinja wanyama ndege wale wanne, akashikilia vichwa vyao pale chini, nyama zao akazichanganya, akaziweka juu ya milima, zikawa zinajengeka kwenye yale mafungu, inachomoka nyama, Inayohusika pale inabaki pale, inayohusika kwa ndege mwingine inaenda kwa mwingine, mpaka wakakamilika wote. Halafu wakaja huku wakaungana na vichwa vyao, wakawa wako hai kama walivyokuwa mwanzo. Akaonyeshwa vilivyokufa na kutawanyika tawanyika, mimi nahuisha kama hivi. Pia kwa mujibu wa Ibn Kathir anasema qauluhu ta'ala wa idh qala Ibrahimu rabbi arini kaifa tuhyi almauta, aliposema Ibrahimu kumwambia Mola wake, Mola wangu nionyeshe vipi unavyohuisha waliokufa. Dhakara almufassiruna sababa fi suali Ibrahima rabbahu, wanawachuoni wa tafsiri wamesema sababu ya Ibrahimu kudai jambo hili kwa Mola wake, an yuriyahu ihya almauta. Kwa nini Ibrahim akamuomba Mola wake amuonyeshe jinsi anavyohuisha vilivyokufa? Baadhi ya hizo sababu kama alivyosimulia Qatada, qala, amesema dhukira lana, sisi tulisomeshwa au tuliambiwa. Qatada anasema tuliambiwa sisi, bila shaka katika masomaji yao kwa walimu wao waliwaambia, anna Ibrahima ata ala dabbatin mayitatin, Ibrahimu siku moja katika safari zake alimkuta mnyama aliyekufa. Waqad tawazzaatha dawabul barri wal bahri, alikufa ufukweni huyu mnyama, kwa hivyo akawa analiwa na wanyama wa nchi kavu na wanyama wa baharini. Kama kipande kiko kwenye maji, basi samaki nao wanapata chakula, wananyofoa kwenye nyama za huyu mnyama. Wanyama wanaokula nyama huku juu nao wakaona riziki imepatikana, wanakuja kula nyama za huyo mnyama aliyekufa. Ibrahimu alipopita pale akaona hali hii, ndege nao wako wanaokula nyama wanavizia vizia, wanashuka, wanakuja kupata na wao riziki kwa yule mnyama aliyekufa. Faqala, akasema Ibrahim, rabbi arini kaifa tuhyi almauta, mnyama huyu kafa, na si kufa tu kwamba kahifadhiwa pahala mzima na mwili wake, ndo anakuwa anasambaa nyama yake, huyu kaja kachukua, huyu kachukua, inasambaa sehemu mbalimbali. Halafu kwa mfano na binadamu anaweza akafikwa na mkasa kama huu, kaliwa na simba, chui kapata, fisi naye kachukua mfupa, kuna tumbusi sijui ndege wanaokula wale mizoga akachukua, halafu anarudi anaamini ili jambo ni kweli, lakini kile alichokiona kikamsukuma atake yakini zaidi. Mnyama kafa, analiwa na wanyama wengine. Waqala al-Hasanu, na Hasan al-Basri naye amesema, wa Ata al-Khurasani, Hasan Ata al-Khurasani wadhahaku wa Ibn Jurayj, hawa pia ni wanawachuoni, na wao wamesema hivi, inna Ibrahim al-Khalil, hakika ya Ibrahim ambaye ni mwandani wa Allah, marra ala dabbatin mayitatin, alipita mahala kwenye mnyama aliyekufa. Qala Ibn Jurayj, Ibn Jurayj anasema kanat jifata himarin, ulikuwa ni mzoga wa punda, punda ndo kafa. Bisahili albahri, alikufa kwenye ufukwe wa bahari, kafa ufukweni. Naona akatelekezwa maiti yake hapo hapo, watu hawakujali kuzika wala nini. Qala, anasema, qala Ataun, Ata anasema buhairatin Tabaria. Qala Atau buhairati Tabaria. Qalu, huyu ni mwana wa chuoni. Qalu, wamesema hao watu wa zamani waliowasimulia wao, faraaha Ibrahimu aliuona mzoga huo, waqad tawazzaatha dawabul barri wal bahri, umeshanyofolewa nyofolewa na wanyama wa nchi kavu na viumbe wa baharini.
Yakisogea maji, viumbe wa baharini wananyofoa nyama za huyo mfu. Wanyama wa nchi kavu nao wanakuja kunyofoa nyama ya huyo nyamafu. Fakana idha madda albahru, ilikuwa maji yanapojaa yakaja huku juu, jaat alhitanu, samaki wanakuja na yale maji, na ule mzoga ukifikiwa na maji, samaki wanapata njia ya kusafiri wakaufika. Kwa hiyo samaki walikuwa wanakuja kupata chakula kwenye mwili wa mnyama huyo. Wadawabu albahri, na wanyama wengine mbalimbali wa baharini walikuwa wanatumia, wanakula hicho chakula, huo mzoga. Faakalat minha, wakawa wanakula kwenye mzoga wa huyo mnyama aliyekufa. Fama waqaa minha yasiru fil mai, kile kipande ambacho kinakuwa kimeingia kwenye maji, maji yakijaa yakisogea kwenye ule mwili, samaki wananufaika nacho. Wa idha jazara albahru, maji yakirudi yakipwa yakakauka, yani kutoka pale ulipomzoga. Jaati sibau, wanakuja wanyama wa nchi kavu sasa wanaokula nyama. Faakalat minha, na wao wanakuja kula mzoga ule. Fama waqaa minha yasiru turaba, kinachowadondoka wanyama basi kinapotea kwenye ardhi, kinageuka mchanga, maana panafanyika ile decaying process, kitaoza tu. Fa idha dhahabat sibau, wakiondoka wale wanyama wanaokula nyama, jaat at-tayr, wanakuja ndege wanaokula mizoga. Faakalat minha, na wao wanakula mnyama huyo. Fama saqata, kinachowaanguka ndege, fama saqata qata'atuhu arrihu fil hawa, kinachowadondoka ndege basi kinapeperushwa na upepo huko angani, kitaangukia eneo la mbali kutoka hapo. Falamma raa dhalika Ibrahimu, Ibrahimu alipoona lile zoezi na yakini yake ya kwamba Allah atawafufua waliokufa, ndipo akapata raghba ya kuuliza hili suala au ya kuomba aonyeshwe. Taajaba minha, alistaajabu kinachofanyika kwa mnyama huyu, maana kama ndo kiumbe kafa, lakini vile vile mzima kahifadhiwa pahala, huyu ndo hapotei. Ni rahisi kusema anaweza akarejeshewa roho yake, maana kufa ni kutenganishwa tu kati ya roho na mwili. Lakini hichi kinachojiri hapa cha kwamba kaliwa na viumbe vilivyokula ni mbali mbali, havikai mahala pamoja, vitasambaa maeneo tofauti, halafu kingine kinadondoka ardhini, kinaoza, kinapotea. Sasa hapa inakuwa uwezo wa Allah mkubwa, atamrudisha huyu baada ya kufa. Mnaona eh? Hichi ndicho kilichomfanya ataajabu Ibrahim kwa maneno au masimulizi ya hawa wanawachuoni. Akataajabu kutokana na alichokiona kinachotendeka kwa huyu mnyama aliyekufa. Waqala, na akasema, ya Rabbi, ewe Mola, qad alimtu latajma'annaha, wallahi nina uhakika, ninajua na ninafahamu fika kwamba mnyama huyu ukimtaka unamrejesha. Sipingi, ninajua kwamba huyu ukimtaka unamrejesha. Faarini kaifa tuhyi lmauta, ombi langu kwako, naomba unionyeshe na mimi jinsi unavyohuisha kilichokufa. Nina uhakika kwamba unaweza kufanya hivyo, naomba unionyeshe. Kasemaje? Arini, nionyeshe, kaifa tuhyi lmauta, vipi unahuisha kilichokufa. Liuaina dhalika, ili na mimi nishuhudie kwa macho yangu, naomba unionyeshe nishuhudie. Waqala Ibn Zaid marra Ibrahimu bihutin mayitin. Msimuliaji mwingine Ibn Zaidi anasema Ibrahim, sababu ya kuuliza hilo swala, alipita sehemu kuna maiti ya samaki, samaki kafa, nisfuhu fil barri wa nisfuhu fil bahri, pande moja la huyo samaki liko nchi kavu na pande moja liko kwenye maji, kesha kufa. Fama kana fil barri, fama kana fil bahri, Kile kipande kilicho kwenye maji baharini, fadawabu lbahri taakuluhu, viumbe wa baharini walikuwa wanakula samaki huyo. Wama kana minhu fil barri, na kipande cha samaki yule kilichoko sehemu ya nchi kavu, fadawabu lbarri taakuluhu, wanyama wa nchi kavu wanakula. Kwa hiyo kwenye maji wanakula viumbe wa majini, na huku nchi kavu wanakula viumbe wa nchi kavu. Faqala lahu lkhabithu Iblisu, Iblisi akamtokea Ibrahim pale anaangalia kiumbe kafa, analiwa nchi kavu na analiwa baharini. Iblisi anamjua Ibrahim, akasema hapa atumie hii fursa ampotoshe. Kaja Iblisi khabithi huyu mal'un, akamwambia Ibrahim, mata yajma'u Allahu hadhihi alajzaa almutafarriqa. We mwenyewe Ibrahim hutumia akili, hebu fikiri sehemu za huyu kiumbe zilizofarakanika sehemu tofauti tofauti, Allah atazikusanya vipi? Itawezekanaje huyu arudi tena? Atampata wapi? Hawa viumbe wanakula, wakesha kila mmoja anapotelea kwake, na wabaharini wanakula huko, wakenda kila mmoja nao wana mji wake, ni samaki tofauti. Kaliwa na kinacholiwa huko tumboni hakibaki kama kilivyo, kunafanyika digestion, hapatotoka tena nyama wala mfupa. Sasa kitu kimeliwa, alafu kishabadilika, kimekuja kwenye sura nyingine, alafu chingine kitabakia, kitageuka udongo. Atapatikana wapi kiumbe huyu? Na wewe mwenyewe ukiambiwa ujiambie. Shaitani wa kijini anamwambia hivyo Ibrahim, lakini kuna na mashaitani wa kibinadamu wanaweza wakaja wakakwambia hivyo hivyo. Atafufukaje kiumbe ambaye keshaoza? Aidha mitna wa kunna turaba, hivyo sisi tufe tubakie mchanga. Unasema tutarejeshwa? Nani ataturejesha? Kwa hiyo khabithi akamwambia Ibrahim, mata yajmau llahu hadhihi alajzaa, Allah atavikusanya lini hivi vijifungufungu vya nyama vilivyotoka kwenye mnyama huyu, almutafarriqa, ambavyo vishafarakana sehemu tofauti tofauti, min butuni haulai, kwenye matumbo ya hivi viumbe vingine vilivyo hai, ndo wameshakula na huko tumboni hakibaki hichi kitu kama kilivyo, kitapatikanwa vipi? Faqala, akasema Ibrahim kumwambia Mola wake, hakusema na Iblisi, kamwambia Mola wake, rabbi arini kaifa tuhyi lmauta, Mola wangu, hoja hizi za kijinga zinahitaji yakini na elimu ya kutosha, hebu niongezee maarifa kwa kunionyesha unavyohuisha vilivyokufa, wasije wakanipotosha kama hawa Ibilisi na wenzake. Qala, Allah akamuuliza, awalam tu'min, hivi huamini? Qala bala, akaambia naamini, naamini unafufua waliokufa, walakin, lakini nataka unionyeshe, liyatmainna qalbi, moyo wangu upate kitu makini ulioshika, ni kinai nishibe hoja kwa kitu nilichokishuhudia mwenyewe. Aliomba hilo ili apate kuongeza yakini kwenye moyo wake, bidhahabi lwaswasati iblisa minhu, ili aondoshe ule wasiwasi wa Iblisi aliyotiliwa moyoni mwake. Kaomba. Hizi ni nukuu mbalimbali za wanawachuoni kwamba sababu zilikuwa ni kama hivyo. Mwanawachuoni mwingine Ikrima amesema, innal ladhina yaghraquna fil bihari, wale viumbe wanaozama baharini. Binadamu ukisikia kazama baharini, mwili wake haukupatikana. Kuna masamaki makubwa huko, mengine yanameza tu hayachakui. Kama huko nchi kavu ukiona wanyama kama nyoka wakubwa wakubwa wale, hatafuni, anameza na mifupa na nguo zako, wote inakuwa chakula kwake, na akinya haitoki nguo wala mfupa. Unafahamu hivyo eh? Kila kitu kimeteketea. Sasa huyu mwana wa chuoni anasema hivi Innal ladhina yaghraquna fil bihari, wale wanaozama baharini, taqsimu lhitanu luhumahum, samaki huwa wanagawana nyama zao wanakula. Yani mtu kazama analiwa na samaki. Fala yabqa minhum shay'un illa al'idhamu, wakishaliwa nyama zao na samaki hakitobakia chochote isipokuwa mifupa. Fatulqiha al-amwaju ala albarri, bahari haiweki za amana ya kitu kinachoelea. Kwa hiyo nyama ikishaliwa, mifupa husukumwa na maji na mawimbi ya bahari ikaletwa nchi kavu kwenye fukwe. Mifupa hii ikitolewa na bahari ikatupwa juu, fatasiru hailatan nakhira, juu ikishafika ikapata upepo upepo na kupitiwa na masiku, inachakaa na inakuwa inavurugika, inakuwa kabisa imeoza, inavurugika na inachanganyika na udongo. Fatamurru biha alibilu, mifupa iliyopitiwa na siku na ikaregea ikavurugika, wanaweza wakapita wanyama kama ngamia. Ngamia nao ni wanyama wanakula vitu tofauti tofauti, kwa sababu mazingira yao ni wasafiri wa masafa marefu barani, wakati mwingine wanapita kwenye majangwa, chakula majani hakuna, kwa hiyo wanakuwa wanakula hata mifupa wanaokutakuta mle, miba miba, miti yenye miba wanatafuna, wanakula. Kwa hiyo huu mfupa utakaokutwa na ngamia huku, ngamia wanaweza wakaula, fataakuluha, wataula ngamia mfupa. Nyama imeliwa na samaki, wanaishi baharini huku, na wao watavuliwa na wavuvi wengine waliwe. Huwezi kupata tena alichokula yule samaki. Mifupa nayo ikitupwa na bahari nchi kavu, wanaweza wakapita wanyama wanaokula mifupa. Huyu katoa mfano wa ngamia, lakini hata fisi wanakula mifupa, wataila ile mifupa. Kwa hiyo ngamia aliyekula mfupa kautafuna kala, fatabaru, mwisho naye ngamia atakwenda haja, atakwenda haja, mavi yake ni dili, watu wanayachukua. Thumma yajiu qaumun, watapita watu maeneo ambayo ngamia kanya, fayakhudhuna dhalika albara, wanachukua yale mavi ya ngamia, fayuqiduna, wanayafanya ni mkaa. Wanaposafiri kwenye safari zao za majangwani, mavi ya ngamia yanakuwa kama mkaa, wanakokea moto usiku, wakapata kupunguza madhara ya baridi ya jangwani. Kwa hiyo wanaupiga moto, ulikuwa mfupa umeliwa tumboni kwa aliyeula, umevurugika, umetaghayar, umekuwa kinyesi. Watu kile kinyesi wanakitia moto, kinaungua. Fatakhdumu, moto unaweza takhdumu tilka naru, ule moto utazimika, lakini ukizimika ushateketeza kile ambacho kilikuwemo ndani ya ule moto. Fatajiu rihu, kinachobaki hapa unavuma upepo. Fatasfi dhalika ramad, upepo unapeperusha lile jivu lililokuweko pale. Jivu nalo kitu chepesi kinapeperuka na upepo. Ukiambiwa ukusanye lile jivu lililokuwa hapa baada ya kuchukuliwa na upepo, utalipata wapi? Yani yote ni kukupa picha kwa nini watu wanashangaa na wakasema kilichokufa hakirejesheki, lakini imani yetu sisi inatuambia kitarudi. Ndo huo mfano anapiga, mtu kafa, kaliwa na wanyama nyama yake, mfupa ukaliwa na wanyama wengine, halafu mabaki yamechomwa moto, ambapo ndo useme mabaki ya yule mtu yamo kwenye kinyesi cha huyu ngamia. Kinyesi kimepigwa moto, limebaki jivu, jivu nalo likapeperushwa na upepo. Jivu lililokuwa juu ya ardhi limepeperushwa na upepo. Fa idha jaati an-nafkhatu, lakini pamoja na hatua zote hizi zilizopita kwa huyu mtu aliyekufa baharini, likipulizwa baragumu la kufufuliwa watu, kharaja ulaika wa ahlul quburi sawaa, hawa walokufa vifo vya aina hii Wanafufuka sawa sawa na waliozikwa makaburini na miili yao ikiwa mizima. Yule ambaye mwili wake mzima umezikwa kaburini anatoka likipulizwa baragumu, na huyo alokufa kifo cha aina hii kaliwa na wanyama au karipuka na moto. Kama wengine utamaduni wao hawazikani makaburini, wanachomwa moto tu, alafu jivu linatumbukizwa kwenye maji. Wale wanarudi. Hao wanachuoni wanasema kafa kifo hichi, lakini siku ya kupulizwa baragumu wote hawa wanarudi mbele ya Allah. Anasema hapotei hata mmoja, falam nughadir minhum ahada. Wadhalika qauluhu ta'ala, na hiyo ndiyo kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyesema, fa idha hum qiyamun yanzurun thumma nufikha fihi ukhra fa idha hum qiyamun yanzurun. Linapulizwa baragumu jengine, tahamaki waliokufa wote wamesimama, wanaangalia wameitiwa nini wote. Hiyo ni aya 68 ya Suratu Zumar. Amesimulia pia mwanachuoni mwingine Bwana Abdullah ibn Abbasi na Bwana Saidu ibn Jubair wa Sudiyu na Sudi, wanasema katika asbabu zilizotajwa za Ibrahim kuomba aonyeshwe jinsi anavyohuishwa aliyekufa. Wanasema pamepokelewa pia kisa hichi, lamma takhadha Allahu Ibrahima khalila, Allah alipomteua, alipomtaja Ibrahim kuwa ni rafiki yake mwandani, khalili wake. Bila shaka maamuzi yake Allah huwa anayatolea taarifa mbinguni mbele ya malaika almuqarrabun. Kwa hiyo Ibrahim alipoteuliwa kuwa ni Khalilur Rahmani, istadhana malakul mauti rabbahu, malakul mauti au tunamwita Israeli alimuomba Mola wake Allah. Malakul mauti kaomba kwa Allah nini? An yati ya Ibrahima fayubashirahu bidhalika. Malakul mauti aliomba kwa Allah hii bishara ya kwamba umemchagua Ibrahim kuwa ni khalili wako, naomba unipe mimi nikambashirie, nikamwambie Ibrahim, unajua bwana umeteuliwa kuwa wewe ni Khalilur Rahmani. Malakul mauti hamtembelei mtu ovyo ovyo, lakini aliomba yeye aje amtembelee Ibrahim, ampe hiyo bishara tu ya kwamba kuna uteuzi umefanywa, umebahatika, hongera sana. Faatahu, akaruhusiwa akaja. Malakul mauti akaja kwa Khalilur Rahmani Ibrahim, waqala, na akasema huyo malakul mauti kumwambia Khalilullahi Ibrahim, qad ji'tuka ubashiruka bi anna Allah ta'ala ittakhadhaka khalila, nimekuja kukupa bishara tu, hongera, Allah amekuchagua wewe kuwa ni khalili wake, rafiki mwandani ndo khalili. Nimekuja kukupa hiyo bishara kwamba Allah amekuteua au amekuchagua wewe uwe ni khalili wake. Fahamida Allah ta'ala, Ibrahim akamuhimidia Allah mtukufu. Wakala, halafu akasema, ma alamatu dhalik, alama ya kwamba kuna uteuzi huo na unanihusu mimi ni ipi? Nitafahamu fahamu vipi? Faqala, malakul mauti akamwambia Ibrahim, an yujiba Allahu duaaka, alama ya kwamba wewe ni Khalilullah, utakachomuomba anakujibu, dua zako atakuwa anajibu, ukimuomba anajibu. Moja hiyo alama ya kwamba wewe ni mteule, an yujiba Allahu duaaka, ni kwamba Allah atakuwa anajibu dua zako. Jengine, wayuhyi Allahu almauta bisualika, Allah atahuisha vilivyokufa kwa maombi yako. Ukimuomba akuonyeshe jinsi anavyohuisha vilivyokufa, atafanya hivyo. Sio kwamba kila mtu akiomba jambo linakuwa, hata hao wanaojibiwa dua Nyingine zinakuwa zinapotezewa, ila yale ambayo Allah kashayakadiria mwenyewe. Nafahamu eh? Kwa hiyo Allah atakuwa anajibu dua zako na atahuisha vilivyokufa kwa maombi yako. Thumma ntalaka wa dhahaba, halafu baada ya kutoa hiyo bishara malakul mauti akaondoka, akarudi kwenye maeneo yake. Faqala Ibrahimu, basi Ibrahim naye huku akasema, rabbi arini kaifa tuhyi lmauta, Mola wangu nionyeshe namna unavyohuisha vilivyokufa. Na hiyo pia ni sababu inatajwa. Qala, Allah akamuuliza, awalam tu'min, hivi huamini? Qala bala, akasema naamini, walakin liyatmainna qalbi, lakini nimeomba unionyeshe ili nijiridhishe moyo wangu utulie, yakini yangu iwe kubwa. Liyatmainna qalbi, moyo wangu utulie, biilmi, kwa kujua kwangu, annaka tujibuni idha daautuka, moyo wangu utatulia nikijua kwa uhakika unanijibu nikikuomba. Maana ndo kaambiwa hivyo. Kwa hiyo akaomba akasema, ninaomba si kama siamini, naamini, lakini moyo wangu utatulia nikijiridhisha au nikipata kuona kwamba unanijibu ninalokuomba. Watutini, na unanipa, idha saaltuka, ninapokuomba. Watakhadhtani khalila, na nitajiridhisha ni kweli umeniteua au umenifanya mimi kuwa ni khalil. Hizi ndo baadhi ya asbab ambazo zimetajwa za kisa hiki. Ala kulli hali, siyaki ya aya inatufunza kwamba duniani binadamu hatufanani, wako walionyooka kati yetu na wako waliopinda miongoni mwetu, na haya yote yaliyojiri hapa ni kisaidizi kwa watu wenye imani kujua uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala na tasarufi ya mambo yake kwenye ufalme wake. Tumeanza na kisa cha Ibrahim na Namrud kwenye mjadala wao juu ya uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Namrudh yeye kajitangaza ni Mungu kwa watu wake, Ibrahim kaja kukataa hilo, akasema we na watu wako nyote ni viumbe, mnapaswa mmwabudu Mola wenu mmoja. Akahoji yule bwana, Mola wenu mmoja ndo nani? Akaambiwa anahuisha na kufisha, anatoa jua mashariki na analipeleka magharibi. Pili, tukasoma kisa cha mtu ambaye kapita kwenye mji ambao ulikuwa unavuma, mji wa ustaarabu, lakini wakati huo alipopita ulishateketea huo mji. Akashangaa na yeye kwa kusema anna yuhyi hadhihi llahu ba'da mautiha, yakajiri yaliyojiri kama tulivyopitia. Na kisa cha tatu ni hiki ambacho Ibrahim Khalilullahi alayhi salam kaomba aonyeshwe namna gani Allah anavyohuisha vilivyokufa, na yakajiri kama yalivyosimuliwa kwenye hii aya. Wa idh qala Ibrahimu, fahamu, weka katika ufahamu kwenye moyo wako pale ambapo Ibrahimu alisema kumwambia Mola wake, Rabbi arini kaifa tuhyi lmauta, Mola wangu nionyeshe vipi unavyohuisha waliokufa. Qala, Allah akamuuliza, awalam tu'min, hivi huamini? Qala bala, akasema ninaamini, walakin liyatmainna qalbi, lakini nataka nione nitulize moyo wangu. Qala, Allah akamwambia, fakhudh arba'atan min at-tayri fasurhunna ilaika, chukua ndege wa aina nne uwazoeshe kwako, wale wakuzoee. Thumma ja'al ala kulli jabalin minhunna juz'a, halafu wachinje uwachanganye uwaweke mafungu yao kwenye milima. Thumma du'uhunna, halafu waite, yatina kasaya, watakujia mbio wazima kama walivyokuwa. Utaona namna ninavyohuisha vilivyokufa. Waalam, na ujue, anna Allaha azizun hakim, hakika ya Allah ni mwenye nguvu na mwenye hikma. Kwa kumalizia darsa yetu, labda kisaidizi cha hapa tusome hadithi ameisimulia Abi Huraira radhiallahu anhu kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama aliwaambia Innahu kana rajulan mimman kana qablakum, alikuwepo mtu mmoja katika watu walioishi kabla yenu, watu wa mitume waliopita. Huyu mtu alikuwa ni mfanyabiashara ambaye alikuwa na miamala mibaya na watu, kafanya makosa mengi ijapokuwa ni Muislamu. Lakini alipohudhuriwa na mauti, yani kafikwa na ugonjwa, akaona ugonjwa huu mimi huenda ndo naondoka, ndo safari yangu hii. Ausa abnahu, aliwahusia wanawe akawaambia, ya baniya, wanangu, idha ma ana mitu, nitakapokufa mimi, faharikuni, msinizike kwenye ardhi, nichomeni moto. Thumma shaquni fil bahri, alafu jivu langu litupeni baharini. Kwa nini? Akawaambia wanawe, inni akhsha an alqa rabbi, naogopea nikaja nikakutana na Mola wangu, an yuadhibani adhaban la yuadhibuhu ahadan min khalqihi, kwa niliyomfanyia ataniadhibu adhabu hajamuadhibu yoyote katika viumbe wake. Kwa hiyo jitihada yake ya kiakili alipima, akaona kwa mifano kama hii, mimi labda nikiunguzwa moto, nyama zangu, mifupa yangu yote itabakia jivu. Jivu hawa watoto wakenda wakalitumbukiza baharini, litachanganyika na maji. Nani atakayechagua hapa palikuwa na hichi na hichi? Labda kwa njia hii ninaweza nikakwepa kukutana na Mola wangu, maana akinitia mkononi sina salama, na hakika ataniadhibu. Kwa rai yake aliomba hilo, wanawe wakalifanya kweli, wakauguza baba mpaka baba kafariki, wakatafuta kuni wakamchoma moto, ongeza kuni, ongeza kuni, mpaka hapakubakia zaidi ya jivu. Kila mifupa, kichwa kikialika nini, ongeza kuni, wakamchoma mpaka pakabakia jivu. Jivu lile wakakusanya kusanya, wakaenda na chombo wakalitupa baharini, wakaona wamemsevu baba yao. Kwa mujibu wa hadithi, Mtume anasema faqala Allahu subhanahu wa ta'ala lilardi, Allah subhanahu wa ta'ala akaiagiza ardhi. Jivu limetupwa baharini, Allah akaiagiza ardhi, ardhi ikapewa agizo, ya ardu, ewe ardhi, addi ilayya amanati, nipe amana yangu, kwa sababu Allah amesema minha khalaqnakum, nyote nimekuumbeni kutokana na ardhi, wa fiha nuidukum, na kwenye ardhi ninakurejesheni baada ya kufa kwenu, wa minha nukhrijukum taratan ukhra, na hiyo mara nyingine ninaposema ninakurejesheni, nitakurejesheni kutoka kwenye hii ardhi. Kwa hiyo wewe kufa angani huko outer space, usije huku, au kufa pengine popote pale, kifo cha aina yoyote ile, wewe unarudi kutoka kwenye ardhi. Kwa hivyo yule bwana kafanya juhudi hiyo, Allah akaiagiza ardhi tu, ya ardhu, ewe ardhi, addi ilayya amanati, nipe amana yangu. Ishafahamishwa ardhi ni amana gani? Ni kiumbe fulani bin fulani alitokana na wewe, mrejeshe. Fa idha huwa qaimun, tahamaki yule mtu yupo wima, kasimama mbele ya Allah. Juhudi yote aliyoifanya ile ikawa useless, haikusaidia kitu. Ardhi ilipoambiwa addi ilayya amanati, fa idha huwa qaimun, tahamaki yule bwana kesha simama mbele ya Mola wake. Tena hizo habari sio za kujua watoto wake wala nini, yuko mbele ya Mola wake. Faqala lahu rabbuhu, Mola wake akamwambia huyu bwana, abdi, ewe mja wangu, ma hamalaka ala ma sanata, umekutwa na nini ukafanya kile ulichokifanya? Nini maana yake? Yule bwana akajibu, hana tena jengine la kusema, akasema tu khashiyatuka ya Rabbi, nimefanya vile nikaona ndo njia ya kukukimbia na kuogopa Mola wangu. Uoga Kwa jinsi gani nitakutana na wewe ndo ulinipelekea nifanye yote yale machungu, nichomwe moto na mradi nipotee tu nisikutane na wewe, maana nilijua kwamba nikikutana na wewe mambo hayawi mepesi. Kwa hiyo hakuna kilichokuwa kimeumbwa kikaja duniani halafu kikawa hakikurudi kwa aliyekiumba. Kila kinachopotea Allah anasema qad alimna ma tanqusul ardu minhum wa indana kitabun hafiz, tunajua kila kinachopunguzwa na ardhi kutoka kwenye miili yao, na mbele yetu kuna kitabu kinahifadhi. Kwa hiyo wewe liwa na samaki, liwa na simba, mezwa na nyoka, jichome moto, wewe utarudi, utarudi tu, unarudi kama ulivyokuwa, na halafu utayakumbuka yote ambayo yalikuwa yamo kwenye matendo yako kabla hujafa, yote utayakumbuka, maana haumbwi mwingine, ni wewe mwenyewe unarudi kama ulivyokuwa. Kwa leo inshallah tufikie hapo, tutakuja kuendelea na aya inayofuata 261 katika darsa ijayo insha Allahu taala. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana wa awzi'na an nashkura ni'mataka allati an'amta alayna wa ala walidina wa an na'mala salihan tardahu wa aslih lana fi dhurriyyatina inna tubna ilayka wa inna minal muslimin. Allahumma ihdina bihudak waj'alna mimman yusari'u fi ridak wa la tuwallina waliyan siwak wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa asak. Allahumma ij'alna hudatan muhtadin wa la taj'alna dallin wa la mudillin, silman liawliyaika wa harban lia'daik. Nuhibbu bihubbika man ahabbak wa nuadi bi'adawatika man khalafaka min khalqik. Rabbana hadha ad-du'a wa minka al-ijaba wa hadha al-jahdu wa ilayka at-tuklan wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Allahumma rabbana jammilna bil afiyati was salama wa haqqiq lana at-taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati an-nadama innaka sami'ud du'a. Waghfir allahumma lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.